Karibu sana katika tamthilia, ikiwa ni mwendelezo wa tamthilia yako pendwa kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Dunia. Dunia, moja kati ya tamthilia, moja kati ya kisa au visa ambavyo tunakwenda kuvishuhudia katika episode iliyopita na katika episode inayokuja hii ambayo tunakwenda kuileta, basi ni visa juu ya visa tu vinakwenda kutaradadi. Kikubwa zaidi, kabla sijaendelea nikukumbushe kile kitu ambacho tulikwenda kukuacha nacho katika episode iliyopita au katika kipande kilichopita. Kipande kilichopita nilikuonyesha pale ambapo mtu mzima ambaye anafahamika kwa jina la Mudi anamfuata Mr. Jordan kuweza kumchana kuhusiana na tabia ambayo alimfanyia mke wake ambaye anaitwa Cindy kuweza kumshika makalio. Kwa hiyo akaanza kumwambia Jordan, Jordan, najua wewe ni HB sana, najua una pesa, lakini naomba utuache na maisha yetu ambayo tumechagua kuyaishi. Mimi na mke wangu tunapendana sana. Naomba utuache Jordan, naomba utuache brother, naomba utuache, kaa mbali na mke wangu. Mwisho wa siku ndo Jordan ikabidi pale Mr. Moody aweze kuondoka, mwache Jordan. Jordan anasononeka, anajilaumu kwa nini alifanya kitendo kama hicho. Mwisho wa siku ndo scene ikakwenda kukatia hapo. Lakini katika mwendelezo wa kipande hicho hicho tunakwenda kuendelezea siku ya leo, siku daradadi kabisa ambayo Mungu ametujalia kutupa pumzi na kuweza kutupa afya njema kabisa. Kikubwa kabisa ni kukumbushe uweze kudondosha alama subscribe na kucomment katika video hii pia na kulike ili iweze kuwafikia watu wengi sana wapenda burudani, lakini pia wapenda tamthilia kali za ndani kabisa ambazo zinafanya vizuri sana. Kikubwa zaidi usiweze kusahau kudondosha alama subscribe. Hapa tunaonyesha katika jumba au kasri moja kubwa sana la Mr. Manyanya. Unajua kwamba Mr. Manyanya ni moja kati ya mtu ambaye anapitia changamoto sana kwenye ndoa yake. Ingawa misemo yake yote hiyo ambayo anayo mizuri kabisa, lakini anapitia changamoto kubwa sana. Lakini hapa Manyanya ametembelewa na ugeni. Manyanya ametembelewa na ugeni ambaye ni shemeji yake amemtembelea. Yaani mke wake yeye dada yake ndo ameweza kumtembelea nyumbani. Lakini cheki ujinga ambao anaongea dada wa Violet. Dada wa Violet anaongea ujinga mkubwa sana. Ujinga ambao anaongea anasemaje? Anasema kwamba shemeji, usione kwamba mdogo wangu Violet yupo busy sana. Mdogo wangu Violet anapenda sana biashara, ndio maana muda mwingi sana anakuwa busy. Lakini shemeji hata kukunyima tendo hilo la ndoa, basi ujue tu yupo busy. Muhuni akaanza kushangaa. Tendo la ndoa limefikaje tena? Maanake siri za familia Violet anakuambia wewe. Jamaa akaanza kujiuliza kimoyomoyo sasa, ambaye anaitwa Manyanya anajiuliza kimoyomoyo. Mwanadada anaendelea kuongea ujinga wake, anasema kwamba kila kitu ambacho mnaongea nyie, ananiambia mdogo wangu shemeji, vitu vingine unakosea, naomba shemeji ubadilike. Yaani unakuja kushauri ndoa ya mtu, umekuja nyumbani kwa mtu unakuja kushauri ndoa ya mtu. Manyanya akasema huu ni ujinga, siwezi nikavumilia. Huu ni ujinga centigrade ya 100, ngoja nimwite mke wangu aweze kuthibitisha mbele ya dadake huyu huyu. Inaonekana hii familia ya watu wao ovyo sana. Ikabidi sasa pale Manyanya amwite Violet. Violet akaja. Baada ya kuja Violet pale akasema, nimeona sasa umeanza kuolewa na wanaume wawili. Violet anashangaa, nimeolewa na wanaume wawili kivipi? Anasema nimeona kwa sababu ndoa ni asili ya watu wawili tu, yaani mume na mke, mke na mume pia. Kwa nini unaanza kumwambia dadako siri za ndoa? Aina na mchana ambapo mke wake mbele ya dadake. Hasa mwanamke alivyokuwa ana akili huyu Violet huyu, akasema kwamba mimi dadangu ni mtu wangu wa siri sana, kwa hiyo hawezi akanitangaza. Dadangu namwambia kila kitu kwa sababu yeye ndo mshauri wangu. Hey, jamaa akaanza kushangaa sasa Manyanya akasema manake hata kama nikiwa najibu makalioni, manake dadako anajua, si ndo msiri wako? Lakini pia kuhusu swala la tendo, kwa nini unaenda kumwambia dadako? Inamaanisha kwamba mimi hapa nina ziki sana na kudu au kufanya mapenzi na wewe. Ndio maana mwisho wa siku inaonekana kama tunazalilika. Mwisho wa siku familia yetu inakuwa hadharani, kila kitu kinakuwa kinajulikana. Kumbe wewe unamwambia dadako kila kitu. Mke wangu umekosea. Na hiyo sio tabia na hiyo sio sifa ya wife material. Sikutegemea kama utanivunjia heshima kiasi hicho. Kwanza umenizalilisha. Ile kusikia umenizalilisha anamlaumu. Ikabidi dada mtu aweze kuondoka. Dada mtu alivyoondoka ile mdogo mtu akaanza kuondoka kumfuata nyuma. Jamaa akabaki peke yake anajiuliza maswali. Hii familia ni watu gani? Hii familia ni watu wajinga eh? Anaanza kujiuliza sasa Manyanya, anajiuliza hapati majibu. Lakini tunaachwa hapo katika kipande hicho. Katika kipande hiki tunaonyeshwa katika ile nyumba ya kina Kase pamoja na Matrida. Kase ameamua kumwita huyu jamaa ambaye anaitwa Manyanya.
Ili aweze kumshauri huyu mdada ambaye anaitwa Matrida. Sasa kitu ambacho anakiongea naye Kase, yani hao wadada wamechanganyikiwa kinoma. Kase anampenda huyu jamaa ambaye anaitwa Manyanya. Kwa hiyo anatumia trick kumchezea huyu mchezo Matrida. Kumbe anamhitaji yeye mwanadada ambaye anaitwa mwanakaka ambaye anaitwa Mr. Manyanya. Anamwambia hivi, huyu rafiki yangu ambaye anaitwa Matrida bado tabia yake ya ulevi hajaacha. Bado anakunywa pombe, bado yaani anafanya mambo ambayo hayapendezi. Ila siku ambayo ulimshauri, ulimwambia aache hayo mambo yote yale, alibadilika tu siku mbili, lakini sasa anaendelea. Ikabidi pale mzee mzima Manyanya aanze kumshauri, anamwambia najua kwamba umeharibika kisaikolojia, lakini naomba uache sana Matrida, na wewe ni msichana mrembo sana, badilika, naomba ubadilike kabisa. Akampa counseling nzuri kabisa ya kuweza kubadilika, lakini Kase akaomba kumrazi kidogo, akaomba msamaha pale. Kase aliomba msamaha, akaamua kuingia ndani, alimuita rafiki yake ambaye ni Matrida. Baada ya kumuita Matrida, wameingia chumbani wapo wawili, wamwacha sebreni Manyanya. Kase akaanza Matrida akaanza kumlaumu Kase. Anamwambia kwa nini unaanza kunisalilisha? Unaniambia mimi nakunywa pombe, lini nimekunywa pombe? Unaniambia mimi ni malaya, lini nimetembea na mke wa mtu au mume wa mtu? Mbona unataka kunichafuria jina langu? Mimi hao mambo nimeacha na nafanya mazoezi sasa hizi, unanichafuria jina. Kwa nini kama umempenda mkaka wa mtu, mkaka wa watu, usimwambie tu ukweli, unaniambia unaanza kunikandikia mimi mambo ambayo hayahusu. Ikabidi pale Kase aombe msamaha, aseme jamaa, mimi nilishindwa kumuita hapa nyumbani, ikabidi nitumie chance au trick yako ili aweze akaja. Akasema umenikosea sana, lakini cha kufanya Kase alichokifanya kitu cha kipekee kabisa, akasema kwamba mimi hapa yule Mr. Kizura yule mzee wa Kimzura yule yupo chumbani kwake, yani yupo katika nyumba ya Kase kwa sababu hiyo nyumba ni ya Matrida. Kwa hiyo akasema yule Mr. Kimzura yule yupo katika chumba changu, kwa hiyo nikamtoe Mr. Kimzura, lakini wewe uendelee kumpikia chakula huyu jamaa asiondoke, ili niondoke naye. Katika kufika yuko njiani nijishebedue shebedue mradi anipende. Ikabidi wakubaliane kwa staili kama hiyo. Ikabidi Kase pale aombe ruhusa, akaenda kwa huyo jamaa. Baada ya kwenda kwa huyo jamaa, sasa ikabidi hapa mtu mzima Matrida aweze kuandaa chakula. Muni anasubiria sasa, kwa sababu alisema anaondoka, lakini kwa sababu amelazimishwa kubaki kusubiria chakula, ikabidi Muni aendelee kusubiria chakula cha mtu mzima ambaye anapika, mwanadada mrembo kabisa mrembwanda ambaye anafahamika kwa jina la Matrida. Kwa hiyo Matrida anaendelea kuandaa msosi pale, lakini huku kumeumana kabisa, yani kimeumana, yani huku kuna ubaya ubwela unafanyika mkubwa sana katika familia ya Mr. Moody. Mr. Moody hayupo katika familia yake, ameondoka, lakini huko mke wake anapitia shida. Kuna mama mmoja bandit mrefu mweusi mnene ameenda hewani. Mama amechanganyikiwa, amevurugwa kabisa. Yaani huyu mama anamwambia huyu Cindy ambaye ni mke wa Chapombe au mke wa Mudi, anamwambia kwamba mume wako alikopa pombe tena kiasi kikubwa sana katika kigenge changu. Kwa hiyo sasa nimekuja kuchukua godoro kwa sababu ni miezi miwili sasa hajalipa na haonekani haliko. Huyu mama jina lake anafahamika kwa jina la Bitausi Mnyama. Yaani ni jina la kiganditi, jina la kibanditi kabisa pia. Amekuja na vijana wawili, anasema nimekuja kuchukua godoro. Mwanadada huyu ambaye anaitwa Cindy anasema godoro hana Mudi hapa, kitu chochote kile hamna cha Mudi. Mudi hana kitu chochote kila. Yule mama akasema usinitanie wala usinizoee. Kila kitu kitakwenda kuchukuliwa kiletea utani. Na kwenda kuchukua godoro na unifanye kitu chochote. Mwanadada alipotaka kuanza kupambana naye Cindy akamwambia wewe, nimekwambia kumbuka jina langu. Naitwa Bitausi Mnyama, naomba ukae mbali na mimi. Ikabidi pale mtu mzima godoro aweze kuweza kuchukua godoro la mtu mzima Mrs. Moody, wakaanza kulichukua godoro wakaondoka nalo kabisa. Mrs. Moody akabaki analia kabisa. Kipi ambacho kitatokea katika episode inayofuata na kipi ambacho kitaendelea katika episode inayofuata? Mwanamke huyu ana upendo wa kweli kabisa, lakini anapitia majaribu makubwa sana kutokana na mume wake ambaye hajitambui, mume wake ambaye hana hata mbele wala nyuma. Nikisema mbele wala nyuma, manake ni mtu ambaye hajitambui kabisa wala hajui kesho yake ni ipi, yeye ni kunywa pombe tu. Na katika familia nyingi zipo sana, aidha mama au baba wanateseka sana katika familia kutokana na matatizo ya mtu mmoja tu. Kikubwa zaidi, usiweze kusahau kudondosha alama subscribe, kucomment, kulike na kushare.